Kocha Emmanuel,
Madam Ummy, habari ya kwako?
salama, habari ya wewe?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi hali?
Namshukuru Mungu.
Okay, shukran sana. Actually tuko na wana Opo hapa na wajasiriamali mbalimbali wa mtandao, na leo tunatamani kusikia stori yako kwa kina, naweza nikasema kinagaubaga, safari yako ya mafanikio na nini.
Ndiyo, ndiyo. Aisee, nashukuru sana.
Hilo ndio jambo ambalo limetuweka hapa. So actually ningependa tu tufahamu Madam Ummy ni nani, majina yake kamilifu, anafanya biashara gani, ameolewa hivyo na baraka nyingine ambazo Mwenyezi Mungu amekujalia. Ikisha tuweze kujump in, umefanyaje fanyaje mpaka umeweza kutengeneza kiasi cha milioni 12 ndani ya miezi 4. So labda tufahamu Madam Ummy ni nani na kiufupi kuhusu wewe, labda tuanzie hapo.
Kwa majina ninaitwa Ummy Yusuf Ibrahim, ninatokea mkoa wa Kigoma, ni Muha. Kielimu mimi nimehitimu Chuo Kikuu Dodoma mwaka 2012, nilichukua digrii ya ualimu na sanaa, sanaa na ualimu.
Okay, that's very good.
By profession mimi ni mwalimu wa sekondari, ni mwajiriwa wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hongera sana. Hongera, kwa ni mtumishi.
Kwa sasa mimi ni mtumishi wa serikali na mbali na utumishi wa serikali mimi ni mama. Mimi ni mama wa watoto watatu wa kiume na mume mmoja. Kiumri mimi na miaka 38 na pamoja na kwamba ni mtumishi wa serikali, nimekuwa ni mtu ambaye sijawahi kuridhika na kile ambacho ninakipata. Kwa hiyo pamoja na utumishi uliotukuka, lakini huwa ni mhangaikaji kama walivyo wahangaikaji wengine.
So kwanza hongera, Mwenyezi Mungu akubariki na ajalie watoto wako wakue.
Amina, amina, amina.
Yeah, so labda tungependa pia tuweze kufahamu kiundani. Actually umesema wewe ni mtumishi, kipato kilikuwa ni kidogo sana na wewe ni mhangaikaji, mpambanaji. Maana nakumbuka ulisema hamna muha ambaye ni boya, muha wote ni wajanja. So labda nipate kufahamu kutoka kwako. Actually lini ulianza biashara? Safari yako ujasiriamali ulianza lini na ulianzaje kabla ya kukutana na Hope Recent?
Mimi biashara kabla ya kukutana na Hope, mimi nimekuwa ni mhangaikaji, nimejaribu biashara nyingi sana. Tangu ninaanza kazi, biashara ambazo nimefanya sio chini ya 10. Nimefanya biashara nyingi, lakini zilikuwa katika hali ya udogo. Nimefanya biashara ya vitenge, mashuka, nimefanya biashara ya kukopesha. Nimekopesha hadi pesa.
Okay, kwa hiyo ni mtu mzito kumbe.
Nakopesha kwa wiki.
Wewe
Hapana, ni katika kuhakikisha kwamba mambo yanaenda. Unajua mimi kwetu ni first born. Mimi ni kwetu ni mtoto wa kwanza, kwa hiyo niliyabeba majukumu mapema. Yaani tumezaliwa tuko sita, kwa hiyo hawa watano wa chini wote ni kama wamepitia mikononi mwangu. Kwa hiyo sijawahi kusema nimekaa nikaenjoy mshahara mimi kama mimi. Yaani nimeingia tu kazini nikaingia kwenye majukumu ya kusomesha. Kwa hiyo sikuwa na nafasi ya kukaa, nilikuwa ni mtu ambaye nahangaika huku na kule, nimeuza mandazi sana. Lakini biashara ambazo naweza nikazielezea kubwa ni mbili. Biashara ya kwanza nimewahi kuuza samaki wabichi.
okay.
Nilifungua bucha Ilala sokoni, ni soko kubwa, ni eneo zuri kwa biashara, lakini nilifeli kulingana na aina ya biashara ambayo nilikuwa nafanya. Yaani kile ambacho nilikuwa nakitegemea kwenye soko sicho ambacho nilikutana nacho. Unanunua kilo 100, unakaa nazo wiki 2. Umeme tu peke yake ni unakula faida yote. Kwa hiyo nimefanya ile biashara takribani kama miezi 7, biashara kwa kweli ikanishinda. Nilijikuta kila napotaka kununua mzigo inanipasa niongezee pesa zangu. Yaani biashara haikuwahi kujiendesha. Nikapiga hesabu nikaona hapana. Hii biashara ambayo mimi natakiwa nikakope kila napotaka kununua mzigo, hii sio biashara, hii ni kausha damu. Kwa hiyo nikaachana nayo, nikauza vifaa vile vya bucha, nikauza vifaa vyote, nikapata mtaji kama milioni 3 na kitu. Nikasema mimi sio wa kukaa, nikaamua kutafuta biashara ambayo naweza nikaifanya nikiwa naisimamia mwenyewe. Nikaanza kuuza kuku, nikanunua vifaranga, nikawa ninafuga kuku wa nyama chotara. Lakini katika harakati za ufugaji nilikutana na watu fulani mtandaoni, hawa wanajiita Guru Planet, wakanishawishi tunakopesha chakula kwa wafugaji na tunanunua kuku kwao. Nikaona ni biashara nzuri, kama wananilishia kuku hapo wanakuja kununua wao. It's good idea.
Nikakubaliana nao, wakawa wananikopa kweli chakula. Kwa kuku walivyokuwa wakubwa, walikuwa wana kitu kimoja kinaitwa Kuku Choma Festival. Siku moja nikapigiwa simu, madam, tunahitaji kuku 230, kwa hiyo tunaomba kuku. Kaambia sawa, malipo baada ya siku 3 tunakuwekea kwenye akaunti. Wakaja bwana, wale kuku mwenyewe nilikuwa nawashika bandani na wahesabia, baadaye wakaondoka wale kuku, wakaondoka na wale kuku. Nimekaa siku 7 sijapata simu wala message kutoka kwao. Ofisini kwao nilikuwa napafahamu, ikabidi nifunge safari mpaka ofisini kwao Dar es Salaam, wanapaita Kinondoni Mwananyamala, Mwananyamala koma koma. Nikaenda mpaka ofisini kwao, lakini kilichoendelea baada ya hapo ni kwamba nilikuwa nimetapeliwa. Kwanza walinipa cheki ya milioni 1, nikaja nayo mpaka CRDB, nifika benki ile cheki haina hata 100, yaani akaunti yao haina hata 100. Ikabidi niende polisi nikafuatilia, mwisho wa siku, yani kiufupi sikulipwa hata shilingi 100. Nilitapeliwa kuku 230 ambao niliwauza, nilikuwa nimewauza kila mmoja kwa shilingi 16,000.
Oh, pole sana. So, ulitapeliwa, umemaliza biashara ya samaki, umepata mtaji milioni 3, umeanzisha kununua kuku 270, ukatapeliwa wote, yani wamechukuliwa na hamna pesa umerudisha.
Yes. Nimeingia kwenye yes. Nilikuwa na kuku 400. Yani kwenye ile process sikupewa shilingi 100. Sikupewa. Yani nilitapeliwa, yani walinikausha hadi hamu ya kufuga ikaniisha, nibaki na mabanda.
Kwa ukarudi sifuri,
Nikarudi sifuri, nikaanza kuwafuatilia polisi, lakini kila nikienda mara wanakuja, mara hawaji, wanaahidi, mimi natumia gharama. Nilikuwa nimekata tamaa kabisa, lakini hapana, nikiwa katika harakati za kuwapeleka mahakamani, nikiwa siku moja natoka polisi, nakumbuka nilikuwa nimepanda gari naenda ya kutoka Makumbusho kwenda Mbezi, nimefika Ubungo.
baadaye ukanyosha mikono.
Mume wangu akanipigia simu, alikuwa ashaniambia idea kuhusu biashara ya network marketing. Mimi kiukweli sikuwahi kuelewa wala sikuwahi kumuelewa kabisa. Kwanza no, kabla ya hao jamaa hawajaja kunitapeli. Sasa wakati ninafuatilia ile issue ya polisi, nikaja tena nikaibiwa, yaani wezi wakaingia bandani wakaondoka na kuku 90. Hapo ndo nilikata tamaa kabisa. Yaani wale guru wameondoka na kuku 230, wamekuja wezi wamepita na kuku 90. Kwa hiyo ni kwenye kuku 400 ambao nilikuwa ninafuga, nilibaki na kuku 80. Kwa kweli nilikata tamaa. Nilikata tamaa kabisa. Lakini nashukuru mume wangu huwa anaziona haso zangu na anazikubali sana. Yeye ndo alikuwa yuko busy sana na anafuatilia masuala ya network marketing. Na alikuwa anajitahidi sana kubadilisha mindset yangu juu ya network marketing, lakini mimi sikuwahi kumuelewa. Sasa siku moja nikiwa natoka polisi, nimetoka kule Kinondoni naenda Mbezi. Akanipigia simu, ilikuwa mida kama saa 7 nimefika Ubungo. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko Ubungo. Shuka basi uje Ilala Boma. Nikashuka kule nikaenda Ilala Boma, akanikutanisha na watu wa BF Suma, wakanielezea pale kuhusu network marketing. Nikaona ni biashara ambayo naweza nikaifanya nikiwa nimetuliza kichwa, nikaamua kujiunga. Lakini mimi nikamwambia sitajiunga mpaka nisome nielewe. Bahati nzuri ilikuwa imekutana na likizo ya mwaka huu mwezi wa 4, likizo ile ya Pasaka, wanafunzi wanakuwa nyumbani. Ilikuwa ni likizo ya siku ya wiki 2. Kwa hiyo ile likizo ya wiki 2 yote nikafanya kusoma pale BF Suma, nikaelewa, nikajua jinsi ya kutengeneza formula za maradhi, dawa na kadhalika. Then nikajiunga. Sasa safari yangu ya network marketing ikaanzia hapo. Wakati sasa nikiwa napambana na kuuza, mume wangu akaniletea link ya Dr. Saidi. Aliniletea link ya Dr. Saidi.
Okay.
Hapo ilikuwa ni April 11. Ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 4.
Okay, April 11. Kwa maanako mwezi wa 4 umeanza biashara mpya kabisa ya network marketing, alafu sasa unaletewa link ya Dr.
Yes. Ndio. Yes.
Saidi na mume wako. Ehe, ikawaje hapo?
Basi nikaangalia Dr. Saidi alichokuwa anafundisha pale, kwa kweli nilimuelewa sana. Tena aliniletea linki mbili, aliniletea Dr. Saidi na ya Akili Kubwa. Nikamsikiliza Dr. Saidi, nikaja nikamsikiliza Akili Kubwa. Yani kwa mimi nilimuelewa zaidi Dr. Saidi. Nikachukua namba za Omari zilikuwa pale, nikampigia simu. Omari akanielewesha, akanipa ofa, akasema kuna ofa ya 350,000 na kuna ofa ya 500,000. Frankly sikuwa hata na 100.
Okay. Yaani umepewa ofa alafu una 100.
Nikaweka promise kwamba yes, nani ameniambia kwamba kujiunga ni 500,000 ama 350,000. Mimi sikuwa na pesa. Akaniambia naweza kuweka ahadi. Nikaweka ahadi mwisho wa mwezi. Mwisho wa mwezi ulivyofika, Majukumu ya familia na kipato chetu, ola, nikafeli. Nikaahidi mwezi wa tano.
Okay, hii ni changamoto inawakumba wengi sana.
Basi ule mwezi wa nne nikashindwa kulipa. Brother Omar akanipigia simu. Nikamwambia Brother Omar, sikiliza, mimi hii nina hamnayo sana na najua kabisa mimi nikipata mtu wa kunishika mkono, yaani kitu ambacho nakiamini juu kwangu mimi ni kwamba huwa sio mtu wa kukata tamaa haraka, na ninajua mimi ni mpambanaji. Ni vile tu sijapata tundu la kutoa, yani sijapata tobo, lakini kama hii issue ikikubali, naamini kabisa probability ya kutoboa ni kubwa. Basi Brother Omar tukaweka tena appointment mwezi wa tano. Mwezi wa tano ulivyofika, ola, 500,000 sina. Brother Omar tena akanipigia simu,
Okay. So ukafanya kitu gani sasa? Mwezi wa tano pia hola.
nikaweka tena ahadi mwezi wa sita, nikamwambia safari hii nikishindwa, Omar, basi hii biashara nitaachana nayo. Akanitia moyo pale, akanipa aya za Qur'ani, nikamuelewa. Nikamwambia sawa, hamna shida, nitajitahidi. Kwa kweli mwezi wa sita sikuwa na namna, kwa kusema uwezekano wa kusema nichukue mshahara nitoe 500,000 halafu nibaki na pesa ya kusurvive mwezi mzima, sio kweli. Ikanibidi kwa kweli nilienda kukopa kwenye hizi taasisi za fedha, wanakopesha watumishi kwa kuacha kadi ya mshahara. Kwa mara ya kwanza katika maisha yangu nikakopa kwa kuacha kadi ya mshahara. Nikawaachia kadi, wakanikopa 650,000. Nikachukua 500,000, nikampigia simu Omar. Nikamwambia brother Omar, sikiliza, hii hela mimi nimeikopa somewhere na nimeacha kadi ya mshahara, yaani nimeacha dhamana ya watoto wangu. Tafadhali, kama unachoniambia hauna uhakika nacho, naomba nirudishe pesa za watu. Omar akaniambia, madam, tena katika watu watakaotoboa mapema ni wewe, lipia hiyo hela. Nikaweka M-Pesa, nikalipa pesa kwa Omar.
Okay.
Ilikuwa tarehe 30 mwezi wa sita.
Tarehe 30 mwezi wa sita.
Yes,
So umepata kujiona na Opu mwanzoni, I mean tarehe 11 mwezi wa 4 Online Profits.
ndio,
Unapambana kutafuta hela, hela haijai.
inagoma
Inagoma, inagoma. Unaenda unakopa, unaweka pesa kadi ya mshahara wako ili bwana chochote kitakachotokea iwe. Lakini unakuja kumlipa Omar unamwambia sikia, hii pesa sitaki kuingia hasara. Yaani huku kwanza nimeshakopa. Watoto wangu wana hatari ya kutokula.
kabisa.
Unaingia kwenye hii risk, unaogopa kuitapeliwa, lakini unaogopa kutokupata matokeo. Then wewe kitu gani kika
Kwanza kumbuka hapo nimeshatapeliwa huko nyuma, nina kidonda kwenye nafsi yangu, lakini nikasema siku zote kwenye mlima mbele kuna mteremko mkali.
okay. Kwa hiyo okay.
Basi nikasema acha nijaribu na hii.
Okay, so kalipa 500,000. So naomba nifahamu kitu kimoja kutoka kwako. By then tulikuwa tuna program ya 350,000, sasa hivi hatuko nayo. Kitu gani kilikusukuma?
Ndio.
Yaani umeacha program ya 350,000 unaenda kulipa program ya 500,000 unaenda kukopa hela. Kwani usingelipa 350,000? Kitu gani kilikusukuma kwenda kwenye program ya 500,000?
Aha.
Unajua kuna watu tunawaambia lipia hii program ya 500,000, nakwambia that's not lot. Ngoja niende 350,000. Wewe kwa nini unakopa afu unaenda kwenye program ya juu?
Aha, programu ya 350,000 ilikuwa ni kwamba wanakufundisha tu, hawakusimamii, lakini programu ya 500,000 ilikuwa ni unafundishwa na unasimamiwa mwaka mzima. Kwa hiyo ya kusimamiwa ndio ambayo nilikuwa naitaka mimi hiyo.
Okay.
Kwa hiyo nikakopa, nikaona niingie hiyo ambayo itakuwa na usimamizi wa mwaka mzima.
Okay, so Okay, sawa, perfect. Yeah, in reality ni kwamba ile op ya mara ya kwanza tulikuwa tuna Online Profit ya mara ya kwanza, ile program ya mwanzo tulikuwa hatukufuatilii every week. Okay, tulikuwa tunafuatilia monthly basis, yani kila baada ya miezi, mwezi kwa mwezi kwa mwezi. Sasa wewe ukaona unahitaji kusimamiwa kwa ukaribu kila wiki, ukaona ulipie hiyo.
Ndio.
Na in reality hichi ndio kitu ambacho kinafanya watu wengi wanashindwa kuelewa.
Yes.
Mafanikio ya watu wengi sio kwamba hata wanafunzi wetu wengine hawapati mafanikio mazuri si kwa sababu wao ni wabaya, hapana, ama course haifanyi vizuri, hapana, ila tu changamoto ni nani ambaye anakusimamia kukusukuma kawajibike. Kwa hiyo one of the thing ambacho mimi nawashauri watu, kachukue program ambayo utasukumwa kafanye kafanye, na hicho ndio kitu ambacho umekichagua na kilichokusaidia. So okay, umejiunga na program ya Online Profit, sasa umeshalipia. Kwa kawaida mtu akishajiunga, yani kitu kimemtesa tangu mwezi wa 4, wa 5, wa 6, kama miezi mitatu imepita. Labda nifahamu kutoka kwako, vipi ulivyoingia tu Online Profit na mafanikio yakalipuka ama ilikuwaje? Kipi kilitokea tena? Maana umeshamaliza mlima wa kwanza, mteremko huo.
Hapana.
Okay.
Unajua kujiunga na Online Profit kama hauna target, hauna malengo, hautakubali kuwekeza na kuumia, bado hutafanikiwa. Nilivyojiunga Online Profit, Kwanza bahati mbaya niliingia na mindset ya kwamba ninaenda kuuza.
That's very true.
Nilivyoingia Online Profit, wiki ya kwanza nikalipia kuingia Mastermind.
Okay.
Kwa hiyo nikaingia Mastermind. Kumbuka naingia Mastermind, sijawahi kufanya sales.
So,
Lakini wakati huo kuna kitu nimemsikiliza Dr. Saidi wakati wa kuchagua wazo la biashara. Wakati naingia Online Profit nilikuwa ninauza product za afya upande wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo nilikuwa nadili sana na madonda ya tumbo na bawasiri.
Okay.
Lakini nilivyokuja kujiassess kwa kusoma kwa ile program ya Dr. Saidi, nikaona nichenjie gia angani, nikabadilisha, nikahama kutoka kwenye madonda ya tumbo mpaka kwenye changamoto za wanaume.
Okay.
Wakati huo tayari nimeshajiunga na Mastermind. Nikashindwa kuhandle situation.
Okay.
Kwanza nimeingia na idea ya kuuza Mastermind, lakini nimeingia kwenye soko jingine jipya ambalo nilikuwa silifahamu. Kumbuka kule kwenye vidonda vya tumbo nilikuwa niko perfect, nimeshasoma, nimechimba, lakini kuja kwenye hizi changamoto za wanaume kuna vingi ambavyo nilikuwa sivifahamu. Kwa hiyo wakati mimi natamani kuuza, natakiwa nisome kwanza, nisome program ya Dr. Saidi, nisome ili niweze niende nikatoe value at the same time niuze. Kwa kweli nilikutana na mauzo zero.
Okay, so labda kwanza tufahamu kitu kimoja, shift.
Ndio,
Uliingia Online Profit University Plus by then ukaingia kwenye Mastermind.
ndio.
Labda nifahamu kitu gani kilikusukuma utoke kwenye Online Profit University Plus kwenda Mastermind? Why? Yani kwa nini ulifanya, umeingia kwenye program ya kwanza ukasema hey, sitaki break, kuna chingine hapo, ngoja tuunganishie huko. Kitu gani kilikusukuma kwenda kwenye Mastermind?
Kumbuka wakati nalipa 500,000 kulikuwa kuna 350,000. Kilichonifanya nilipe 500,000 ni kwenda kwenye kusimamiwa. Nikagundua nikiingia kwenye Mastermind nitasimamiwa daily na sio weekly tena.
Okay.
Sio weekly, itakuwa ni daily. Na mimi nilichokuwa nakitafuta ni kusimamiwa.
Yeah. Okay, perfect. Kwa hiyo maana yake uligundua hii ya wiki kufuatiliwa kila wiki haitoshi, nahitaji kusimamiwa kila siku, yaani kila baada ya masaa 24 niulizwe, Ummy umefanya nini?
Yes. Yes.
Ummy umefanya nini?
Yes.
Maanake kila siku uliuziwe.
Ndio.
Yeah, actually that's the best idea and most of people, watu wengi huwa hawafahamu hichi kitu.
Yes.
Guys, you need to pay for speed. Watu wengi wanashindwa kufikia mafanikio yao ni kwa sababu hakuna mtu ambaye anawasukuma kama nilivyosema mwanzo. Kuna mtu anayekusukuma kila wiki, that's number one, lakini kuna mtu anayekusukuma kila siku. Ukiwa unasukumwa kila siku, maanake utafanya kila siku. Kwa kila siku una probability kubwa sana ya kufikia mafanikio yako. So Madam Ummy, unasema umeingia Mastermind, una mentality ya kuuza, unataka kuuza na bado umegonga mwamba. Yaani unadaiwa, umekuja na mawazo uuze ukalipe hela za watu, unatoka sifuri tena. Ehe, ikawaje tena?
Aha, nilivyoingia Mastermind nikakuta kuna program ya kutuma ripoti kila siku. Halafu kila siku kuna live. Kwenye live kule kuna vingi vya kujifunza, vingi sana, kwa sababu watu wanatatua changamoto za watu. Ukiwa na changamoto on the spot wenzako wanaitatua. Lakini kuna ripoti, nikawa nasoma ripoti za watu, watu wanauza, mimi kila siku natuma zero. Nikajikuta nakata tamaa. Nikaacha sasa kuwa na participate kwenye Mastermind. Sawa.
Umeingia kwenye Mastermind, unakuta unapiga sifuri kila siku, wenzako wanaingiza hela. Ehe, imekuwaje tena hapo?
Ndio. Na ukumbuke usisahau kwamba nilikuwa nina deni.
Ehe, na ulikuwa unadaiwa 500,000, umekopa.
Yes. Ndio. Hiyo 500,000 ya riba hiyo inarudi na 700,000 na kitu.
Ehe.
Basi nikawa nashindwa sasa kuparticipate kule kwenye Mastermind, kocha akanitoa.
Kochi tena. Kwa kochi akafanya yake.
Yes. Kocha akafanya yake. Akasema sasa hawa. Lakini nikakumbuka wakati najiunga niliambiwa kwamba usipo participate vizuri hatutaki mtu ambaye ni mvivu. Nikajipa muda sasa.
Ya, ni kweli.
Nikajipa muda ya wiki moja. Nikaisoma ile kozi ya Dr. Saidi effectively, yani mstari kwa mstari. Nikamuomba coach kurudi. Akanipa masharti, nikasema nitayatimiza, then nikarudi Mastermind. Nilivyorudi sasa,
Okay. Kwa Mastermind kumbe unalipia hela na bado unapewa masharti ya kutekeleza.
yes, na usipoyaishi unaondolewa, no matter una miaka mingapi Mastermind.
Okay, kwa maana yake hii kazi si mchezo, kwamba kama unataka kufanikiwa unabidi uwe na nidhamu ya kufanyiwa kazi ulichoambiwa.
Yaani kwanza kitu ambacho na appreciate Mastermind ni sehemu ambayo wao wanafurahia mafanikio yako. Yaani ukifanya vizuri, wale wasimamizi wa Mastermind wanafurahi, wanakutia moyo, wanakupongeza.
Yaani ni sehemu ambayo kwa kweli ni kama haina hasad, na ukifanya vibaya unaambiwa kweli kweli mpaka
Yeah, that's very true. That's very true.
unajiona kama hufai. Kwa hiyo nikakaza buti.
Yeah, guys, tuko hapa kwa ajili yenu kuwasaidia.
Yes, kwa kweli kwa hilo na
Ehe, umeingia mastermind, unakutana na changamoto, unatolewa, umerudishwa kwa mara ya pili, kikawaje?
ndio. Basi nilivyoingia sasa hii safari ya pili nilijitahidi kuwa punctual.
Maana safari sio mchezo.
Nikitokea labda nina dharura, kwa sababu mimi ni mtumishi, kuna wakati kuna namna ambavyo labda nakuwa labda kuna kikao nimeshindwa kuhudhuria, basi natoa taarifa mapema. Nikaendelea na hapo, nikaanza sasa kuanza kupata sales. Sasa hapo ni mwezi wa 7 kwenye tarehe 20 hivi nikaanza kupata sale.
Okay, sorry Madam Ummy. Hapa ni patamu sana.
Ndio,
Nataka watu waweze tusikilizane kwa umakini.
ndio,
Unalipia mwezi wa sita, I mean ulipia mwezi wa sita umekata hauna pesa ukalipia, kwa maana yake mwezi wa saba ndio ukaanza Online Profits mwezi wa saba.
ndio, ndio,
Katika mwezi wa saba umeingia mwishoni, ndo baada ya kugundua kwamba mentality ya kuuza sio itakayo kusaidia, ndo ukaanza kufanya mauzo.
ndio, ndio. Na hii ilibidi nielezee kule kwenye mastermind.
Okay, perfect. I think guys mnapata point hapo.
Ilibidi niwaambie ukweli kule kwenye mastermind, kwenye live zetu zile za kila siku. Nikasema jamani, mimi siuzi, nisaidieni. Wakaniuliza maswali nikawajibu, na kumbuka alikuwa ni brother Hazi ndo akani cancel. Alikuwa ni brother Hazi na Elia Sereka. Wakanielezea ni vitu gani vya kufanya, natakiwa nisitarget mauzo, ni target activity, nihakikishe kwamba ni zile ratiba ambazo nimepanga ninazifanya zote. Basi nikaanza kufundisha kwenye magrupu, nikawa ninaposti mtandaoni, nikawa nina run matangazo kila siku, zile activities zote nikawa nazifanya. Kwa kweli baada ya siku kadhaa nikaanza kupata sale, na kwa ule mwezi wa 7 zile siku 10 ambazo zilikuwa zimebakia niliuza almost 850,000 at the first.
Perfect. Wow. Yaani pesa ulioingiza hata mshahara wako ulizidi na deni uliokuwa unadaiwa.
Yes. Yani nikaenda kulipa deni kwanza 750,000.
Wow. Actually kuna kitu kimoja watu wengi huwa hawafahamu, hususan ambao hawajajiunga na kozi zetu na baadhi ya wanafunzi ambao wamejiunga na kozi zetu pia. Watu wanadhani ukiingia sokoni na mentality ya kwenda kuuza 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 utauza. In reality ukiingia na mentality hiyo utoboi. Mentality unatakiwa kuingia nayo unavyoingia sokoni ni kwamba ninaenda kusaidia watu na natakiwa kufanya activity.
Ni kweli kabisa.
Matokeo yametokea, hajatokea, wewe fanya activity. Run tangazo, fundisha kwenye jukwaa, piga simu, mambo yatatokea. Ukiwaza tu kupata matokeo peke yake, automatically huwezi ukapata results. Mwisho wa siku mambo yanakubumia. So kitu hicho cha kwanza, si ndio? Jambo la pili ni kwamba mastermind tuko kwa ajili ya kukushauri. Unajua ile ni society ambayo ni jamii ambayo tunasherehekea mafanikio yako kama ulivyosema, ni kweli, lakini pia sio hauko na coach peke yake, upo na wewe coach na wanafunzi wenzako. Kama unavyosema hapo, ulishauriwa na brother Elia Sereka, ulishauriwa na brother Ahaz, wote ni wanafunzi wenzako, sio coach, lakini still ulichofanyia maelekezo yao kazi, umepata matokeo, umeuza 800,000 mwishoni. Yani mwezi wa sita umekopa, mwezi wa saba mwishoni pesa imeingia, manake ni ndani ya mwezi mmoja, si ndio?
Yes.
Ehe, ikawaje mwezi wa nane, mwezi wa saba mauzo yakaanza kuingia?
Yes, mwezi wa 7 mauzo yakaanza nikaanza kuuza, na mwezi wa 8 pia nikafanya mauzo, nilifanya karibu 2,300,000 something, milioni 2 na kitu.
Okay.
Lakini hapo sasa kuna vitu nikaanza kuona kama haviendi, hasa upande wa kutoa value. Kwenye upande wa kutoa value nikawa ninakwama kwenye magrupu, najikuta ni kama nakuwa peke yangu, watu hawaparticipate. Na hii nikawa nailalamikia sana kule mastermind. Jamani, mimi nikitoa value watu wako na wananiambia natoaje, nawaelezea. Yaani nikimuelezea mtu anaona kama natoa value vizuri, lakini kule participation ni ndogo.
So Madam Ummy ukafanyaje sasa hapo? Maana umetuambia watu wanafundisha, watu wanauchuna.
Wakati ninaendelea na yale masomo kule, nikapata wazo jipya. Kwanza wakati nahangaika namna ya kutoa value, kuna mtu kwenye mastermind aliniuzia program. Kuna mtu mmoja alinishauri, somebody kama sio Elia ni Emmanuel. Akaniambia kuna mtu humu kaniuzia mimi program, madam nenda kainunue itakusaidia sana. Nikamuona aliyeniuzia program ni Coach Emmanuel, nakumbuka aliniuzia 100,000.
Okay.
Yes, nikainunua ile program 100,000, akanitumia kwenye Telegram. Nikaenda nikaiangalia, ni vitu vya kawaida, yani ni vitu ambavyo ni vya kawaida, na nilidoubt.
Okay, so
Nikamuuliza coach, mbona hivi ni vitu vya kawaida? Akasema vitumie, vitakusaidia sana. Kaa chini visikilize, vitumie, vitakusaidia sana. Niseme sasa hapo ndipo nilipoanza kupata mafanikio. Hapo ndipo nilianza kuuza kama wazimu.
Okay, so this is fun. Ngoja kwanza. Umeingia kwenye mastermind, then I guess the person aliyekuambia amenunua course, I think was Emmanuel Mnyongo. Akakwambia kwamba kuna program nilinunua ikanisaidia kuweza kuuza kwenye soko langu kutoa value. Wewe tena umesema okay, ngoja ninunue course niweze kupitia. Unakutana na vitu vya kawaida, mbona hivi vitu kama ninavijua hivi? Tena unavyokutana navyo unaniuliza, sasa coach, hivi vitu mbona mimi navifahamu? Nakwambia vitumie, vitakupa matokeo. Ukaanza kuvifanyia kazi vikakupa matokeo. So this is the thing. Actually, ngoja niseme jambo moja. Mara nyingi vitu ambavyo vinawapa watu mafanikio mnaweza msiamini, yaani ni vitu fulani vidogo afu vya kawaida. Kwa mfano nitaambia hapa kabandikeni matangazo. Mimi niwaambieni hapa kuna watu watatoka watu waenda kubandika matangazo kwa sababu ni cha kawaida, lakini kumbe kwenda kubandika tangazo kuna impact inaenda kutokea. Sasa mara nyingi unahitaji mtu ambaye ni mtaalamu ameshafanya kitu, na hichi nadhani nilihamasisha kwenye live moja, nikasema wewe unataka kwenda kufundisha free value, bado haujua mtaalamu, tafuta mtaalamu. Nadhani kwenye course pia Dr. Saidi ameelezea, nunua course, kitu course nyingine ama mtu mtaalamu kutoka kwa mtu mwingine, ni jinsi ya kutatua changamoto ya lengo lako, ikurahisishie badala ya kwenda kusoma kwa muda mrefu kuchukue muda, it will just help you in a very short time. Maana yake kitu ungesoma miezi mitatu unasoma ndani ya wiki mbili. Ukatumia hiyo program ikaanza kukupa idea za kufundisha kwenye jukwaa lako, ukaanza kuuza kama wazimu. Okay, so ikawaje?
Ndio.
Ulinunua mwezi wa ngapi na matokeo ukaanza kuyaona mwezi wa ngapi hiyo course?
Ile program nilinunua mwezi wa 9, na wakati naifanyia kazi program ilikuwa mwezi wa 9 mwishoni, mwezi wa 10 nilikuwa na mauzo machache.
Okay. Okay.
Nadhani ndo mwezi ambao niliuza milioni 1.5. Kwa sababu mwezi wa 8 niliuza milioni 2, mwezi wa 9 niliuza milioni 2 na kitu, mwezi wa 9, mwezi wa 10 nikauza milioni 1.5. Nilikuwa niko busy naifanyia kazi sasa ile program ya Coach Emmanuel. Na baada ya kuifanyia kazi, ndio.
Okay. So umeanza kuifanyia program kazi, na baada ya kuifanyia kazi unasema mwezi wa 10 wakati unafanyia kazi mauzo yako yalishuka ikafika 1,500,000.
Ndio. Sana.
Okay, then tulivyofika mwezi wa 11 ulipata mauzo kiasi gani?
Mwezi wa 11 nimeuza 6,135,000.
Wow, 6,135,000. Yaani kutoka 1,500,000 mpaka 6,135,000.
Yes.
Yaani kuna ongezeko la zaidi ya milioni 4.5 hapo, sio?
Yes, ndio.
Okay, kumbe mambo yanawezekana. Unaweza ukawa unajiona upo chini, lakini kumbe the moment things ukianza kuzifanyia kazi zinakupeleka in the next level.
Kabisa.
That's perfect. So actually ningependa kufahamu kitu kimoja.
Inawezekana.
Umeanza kusoma content kwa ajili ya kutoa value zaidi kwa walengo wako.
Ndio.
Nijue kitu kimoja kutoka kwako Madam Ummy. Engagement ilikuwaje kwenye magroup?
Ndio.
Maana ulisema watu walikuwa wananyamaza sana, hawajibu, unajiuliza mbona vipi? Shida ilikuwa wapi?
Yaani hapa tunapoongea kwenye magrupu wananitumia message, "Madam, leo hamna somo," maana huwa nafundisha muda kama huu.
Ndio.
"Madam, leo hamna somo."
Okay.
Yes. Engagement ilikuwa ni kubwa kwa sababu kwanza nilibadilisha njia ya kufundisha.
Okay. Ulikuwa unatumia njia gani?
Ile ratiba ambayo ilikuwa tunafundisha from no, unajua nilikuwa nafundisha from nowhere, saa 6 natupia somo, saa 12 natupia somo, nikawa na ratiba. Yaani kwanza niliwatengenezea mazingira, wakawa wananiona mimi ni so special.
Okay.
Sionekani ovyo kwenye grupu na nikionekana ni kwa issue maalum. Ratiba ya masomo ni saa 2:30 mpaka saa 3:30.
Perfect.
Nje ya hapo hutaniona kwenye group. Na vile vile nilibadilisha njia.
Kwa hiyo uliweka cha kwanza so special.
Yes, yani nilijispecify.
Perfect. Na hichi ni kitu ambacho watu wengi wanakosea, wanapoteza muda mwingi kutaka kuonekana wako free na muda wote. Na the moment ukifanya hivyo brand yako inashuka. When you make yourself so busy, ukamwambia kwamba niko busy sina nini na nini, watu wanaelewa automatically it's a high value person. The moment ukiweka kama muda fulani basi wana show up kwa wakati. That's amazing. Ehe, hiyo ya kwanza, lakini special hauji hivi hivi. Kuna content, ehe, ikawaje hapo?
Nilibadilisha kwanza njia ya kutoa content, nikaanza kutoa content kwa live. Niliwaambia hivi, grupu lina watu kwa mfano 200, 300. Unatoa somo hakuna anaye comment. Nikamwambia mimi huo muda kwanza sina. Yaani muda wa kumfundisha mtu ambaye hanifuatilii, huo muda mimi sina. Kwa hiyo ikifika saa 1, kwanza asubuhi huwa ninatoa kitu chochote ambacho kitawaweka attention. Na kwa sababu mimi niko kwenye soko la wanaume, huwa naongelea sana mahusiano. Sana, mara nyingi sana huwa natoa psychotherapy. Kwa hiyo unakuta labda ninaweza nikaweka kivideo kidogo kwenye group, labda kinaonyesha mwanamke labda au mwanaume ambaye ana changamoto labda ya upungufu wa nguvu za kiume, alafu naiacha ina hang.
Okay.
Wenyewe wanabishana kwenye grupu, ikifika saa 1 ninatoa ratiba kwamba leo nitafundisha kitu. Kwa hiyo unakuta labda nimeshatoa hicho kivideo, nimeelezea sasa kwa chini kwamba leo nitaelezea labda makosa 7 ambayo wanaume wanayafanya sana wakati wa kuandaa wake zao, na haya makosa haya yakifanyika pengine huwa yanasababisha wanawake kuwa cold na huwa inawaathiri sana kisaikolojia na kuwafanya washinde kabisa kuparticipate vizuri kwenye tendo. Nikisha posti tu hivyo, nasema ambaye yuko tayari kuhudhuria live a comment hapa chini. Kwa hiyo wanaanza kucomment na anaye comment ndiye atakayehudhuria live.
Kwa hiyo unafanya live tena. So uko unafanyia live wapi?
Na huwa nafanyia live, mwanzo nilikuwa nafanyia WhatsApp, lakini WhatsApp ina limitation ya watu, lakini ukienda Google Meet kidogo wanaingia wengi. Kwa hiyo siku ambao wamecomment wachache huwa naifanyia tu WhatsApp. Wakicomment wengi naenda Google Meet.
Okay, so hii idea ilikujaje? Why did you choose kwenda WhatsApp? I mean kwenda live.
Unajua, wakati nahangaika kuhakikisha kwamba ninafanikiwa, kwa kweli akili ilikuwa inachaji zaidi, na nikitumia zile details ambazo nilizinunua kutoka kwa Coach Emmanuel, nilijikuta nakuwa very creative.
Ndio.
Na kitu ambacho nilikuwa nakitafuta ni kuhakikisha wale ambao ninawafundisha mimi wana participate. Yaani kitendo cha mimi kufundisha, unajua mimi by profession mimi ni mwalimu. Sasa kuingia darasani alafu ukafika unapiga kelele peke yako, unauliza swali hakuna anaye kujibu, hilo sio darasa. Kwa hiyo nikawa natafuta njia ya kuwafanya wa participate.
Yani kweli.
Yaani ninaamini sana katika participatory method. Nikaona njia ya kuwafanya wa participate ni hii ya live, kwa sababu wanapokuwa live lazima atasikiliza, ata pay attention, atauliza maswali, na nisiseme uongo, 90% ya wanaoingia live huwa wananunua product.
Okay, so katika 10 9 unanunua.
Niseme yes, yaani nikiuzia watu 20 basi 18 kati yao au 15 ni watu ambao walihudhuria live.
Okay, that's amazing. Hii conversion ya kipekee sana. Inaonekana kwenye live umekuwa ukitoa nondo nzito nzito.
Kwa kweli namshukuru Mungu, niliwahi kumkaribisha mwana mastermind mmoja akahudhuria live yangu. Lengo langu ilikuwa ni baadaye nimuulize nimeifanyeje. Kwanza alishangaa sana, sema watu walivyo wanakusikiliza kwenye live. Nikamwambia yes, wameshaniamini tayari, wananisikiliza na huwa wanatamani niendelee kuwepo kwenye live kwa sababu ninawaambia vitu ambavyo ni vya kawaida, lakini wao walikuwa wanavichukulia ni normal condition, ni vitu vya kawaida, kumbe ni vitu ambavyo vilikuwa vinawaathiri wao kisaikolojia na kuwapunguzia uwezo wao wa nguvu za kiume.
Yeah, so tulikuwa tunapenda kufahamu hiyo elimu ya kuhusu nguvu za kiume ilikuwepo nayo kabla ama ndo ulivyopata kwenye soko ndo ulianza kujifunzia kwenye soko?
Hapana, wakati naingia OPU sikuwa nina deal na masuala ya wanaume, nilikuwa nina deal na masuala ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Nilivyoanza kusoma ile kozi ya Dr. Saidi, kuna sehemu ya kutengeneza wazo la biashara. Kwa hiyo nikatengeneza mawazo hayo mawili, lile ambalo nilikuwa niko sokoni tayari, nikaweka na nguvu za kiume. Kuna vitu vya kufanya pale ili kulifanyia assessment wazo lako, nikaona kuna haja ya kubadilisha wazo la biashara.
Okay, perfect. Okay, sawa.
Ndio.
So ningependa tufahamu mambo ambayo umekubeka ukaingiza kipato cha milioni 6. Tutajie ulifanya kitu gani na kitu gani na kitu gani, mchakato mzima.
Kwanza ni kuweza kumiliki mazungumzo ninapokuwa naongea na client.
Ndio.
Yaani situmii muda mwingi sana kumuelewesha client.
Okay. Okay, so labda nifahamu, tufanye hivi.
Lakini vile vile,
Ulianza kubandika tangazo kabla ya kupata watu. Ulibandika tangazo, tangazo lako lilikuwa linahusu kitu gani?
kitu kingine ambacho nilikibadilisha, mwanzo nilikuwa nabandika matangazo ya kuwafanya watu waje kwanza darasani, halafu ndo tuingie kwenye biashara. Nilibadilisha nikaweka tangazo ambalo lilikuwa ni tangazo ambalo mtazamaji akilitazama, yani anakuja akiwa amefanya maamuzi. Ni tangazo ambalo linamtajia dawa ninayouza. Nilitangaza product tena, sikutangaza kwamba naenda kutoa value. Nilitangaza product direct. Nilivyotangaza ile product, ni product ya aina gani, inafanya nini, inatoa matokeo kwa siku ngapi na ni shilingi ngapi. Kwa hiyo kwanza hapo nilipunguza sana msongamano wa maneno mengi wakati naongea na mteja. Yaani anakuja tayari bei ashaijua, ashajua kazi inafanya, maswali yao yanakuwa ni machache sana. Lakini kubwa nilitengeneza mazingira ya wateja wengi kulipia mara baada ya kupokea bidhaa.
Hili kwa kweli niseme ukweli limenifanya nifanye mauzo mengi sana mwezi huu.
Okay, perfect. Kwa hiyo ulikuwa unatangaza bidhaa. So ningependa kufahamu huduma yako ulikuwa unaiuza bei gani kwa hiyo strategy, because mara nyingi strategy tunayotumia watu wanakuja ingia kwenye group, tunawafundisha, tunatoa offer.
Mimi nina kulingana na soko ambalo mimi nipo, kwanza nilisoma kitabu, nilimsoma mtu mmoja anaitwa Somebody Deus Kambi. Huyu ni mwanasaikolojia. Anaelezea vizuri sana kuhusu saikolojia ya mwanaume na mwanamke. Wanaume ni watu ambao wako straight. Kwa hiyo kwa kutumia ile saikolojia ambayo nilisoma, nikagundua kuanza kuwaleta kwenye masomo, kuwazungusha, huo muda wanaume hawana. Wana muda mchache sana kufuatilia hayo mambo. Kwa hiyo nikaona niende nao kwa mujibu wa ile saikolojia ambayo nimeisoma. Nikawafanya nikawa straight kwao. Na ni kweli nilivyoenda straight nikapata matokeo. Yaani kuna mtu anakuja, habari yako dada, nimeona tangazo lako, unapatikana wapi? Niko sehemu fulani. Hiyo dawa inanifikiaje? Kuna namna mbili, unaweza ukalipia nikakutumia direct ama nikamtumia agent kulingana na eneo ulilopo, ukalipia baada ya kupokea. Aha, basi mtumie kesho. Yaani hapo ndo mmeongea mmemaliza, hana maswali mengi, unamtumia analipia.
Okay, so value ulikuwa unatoa vipi? Kwa sababu ulikuwa unatuambia pia kuna muda ulikuwa unatoa free value, ama value ulikuwa unatoaje?
Value nimekuja kuitoa. Kumbuka hapo nilikuwa nalalamika sana nikitoa value kwenye group watu wa participate. Nikakusanya watu wale wote ambao waliulizia product yangu, wengi wao wameweka appointment au wengine wamesema wanajipanga. Nikawakusanya pamoja, nikatuma link wakaingia kwenye group. Value ambayo nilikuwa naitoa mimi sio kwenda kuwaeleza kwa nini wameugua, wamepata ile shida. Value ambayo mimi ninaitoa, nilikuwa ninatoa psychotherapy.
Okay.
Nilikuwa ninatoa tiba ya kisaikolojia kwa wanaume, kwamba pamoja na kwamba mnatumia dawa, lakini kumbuka hili swala linaanzia kwenye saikolojia.
Okay, sawa sawa. So I hope mmenufaika na live ya leo. Niwafurahi sana kuwepo na nyinyi kuanzia mwanzo mpaka hapa. I really enjoy, lakini pia nimefurahi kuona kwamba mmenufaika kwa kile ambacho tumeshare na nyinyi. Poleni kwa changamoto ya mtandao ambao umekuwa ukitokea mara kwa mara, lakini natumaini wakati ujao everything will be well and good. So asanteni sana, niwakaribishe tena. See you guys, tukutane kwenye program. So I'm waiting for you guys.